Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Rosalia John Mwangwembe, ni mwanafunzi wa uanagenzi kozi ya utunzaji na utengenezaji wa kompyuta. Karibuni sana chuo cha MUST. Mimi nilikuwa niko nyumbani kama hivyo, nilikuwa napika clips, napika mandazi, natengeneza juisi na shughuli zingine mbalimbali. Lakini niliposikia fursa ya kuja kujiunga na masomo kozi ya kutengeneza kompyuta, nilimshukuru Mungu nikaandika na nikapata kozi ya kutengeneza kompyuta, na nimeifurahia sana hii kozi vizuri sana, kwa sababu nilikuwa najua kutumia kompyuta kidogo, lakini kutengeneza kompyuta nilikuwa sijui. Kwa hiyo imenipa mimi fursa, na walimu wako vizuri, tunawaelewa vizuri kabisa. Na wiki hii tuko tunajifunza kutengeneza printer, lakini nafikiri mwezi ujao tutaanza kutengeneza photocopy. Kwa hiyo ni fundi, ni binti wa kike ambaye ni fundi, nimeimarika vizuri kabisa. Na najua mtaani watu wengi sana hawaamini mafundi wa kike, lakini tupo chuo cha MUST wa mafundi wa kike ambao tunafanya vizuri vizuri kwa uaminifu zaidi. Kikubwa napenda niishukuru sana serikali ya awamu ya sita, niishukuru sana ofisi ya waziri mkuu pamoja na waziri mkuu mwenyewe kwa kutupa hii fursa. Kwa kweli tumetoka mitaani na tumefika hapa. Sasa hivi nina ujuzi wangu, ninaweza uwezo wa kuajiriwa, nina uwezo wa kujiajiri mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninaishukuru sana serikali. Nafikiri alivyokuja waziri mkuu tuliomba mambo mengi kuhusu mitaji, kuhusu vitu vingi sana. Lakini jambo moja ambalo sasa hizi nataka niliseme, niombe sana kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Sisi ni watoto wa wanagenzi ambao mwezi wa 10 tunaenda kufanya field, tunaenda kuomba field kwenye ofisi mbalimbali. Niombe sana ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi zingine zitupokee sisi wanafunzi ili tuende tukafanye mazoezi huko, kwa sababu kuna baadhi ya ofisi wanasema miezi 6. Wanagenzi ni nini? Wengine wanakuwa hawaelewi, lakini wanagenzi ni mafunzo ya ufundi kwa muda mfupi. Tunaenda kwenye field, tunaomba mtupokee sana sana. Na niwashukuru walimu wa MUST wa chuo hiki cha Science na Teknolojia MUST kwa kutufundisha vizuri kwa vitendo vizuri. Yani tunafurahia sana, tunafurahia sana sana sana. Kusoma hapa hatujalipa hata mia wala hatujatoa fedha yoyote, ni sisi wenyewe kutoka nyumbani na kuja hapa, hatujatoa hata shilingi kwa ajili ya haya mafunzo. Ni serikali yenyewe imetulipia kila kitu. Tuseme nini kwenye serikali ya awamu ya sita? Mimi naifurahia hii bwana, naifurahia sana kwa kweli. Sina hata namna ya kusema kitu kingine ila tu Mungu awabariki. Unajua tunakosa maneno mazuri ya kuishukuru hii serikali. Niseme tu Mungu awabariki sana. Na niseme hivi kwa niaba ya mafundi wa kike, nitoe tu shukrani kwa niaba ya mafundi wa kike. Kwa mfano kompyuta, tumechukuliwa wanafunzi wengi wa kike kwa ajili ya kutengeneza kompyuta. Ni fursa kubwa sisi kwa watoto wa kike. Niseme tu Mama Samia tunakushukuru sana. Watoto wa kike tumepewa fursa na ni mafundi kweli kweli. Mahali tutakapoenda hatutakuaibisha, tutafanya kazi kwa bidii.
Naitwa Fredi Gaspar Mwinga, nimetokea Iyunga, mtaa wa Maendeleo. Kwanza nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutupa nafasi vijana ya kuja kujifunza mafunzo mbalimbali katika chuo cha sayansi na teknolojia hapa MUST. Mimi ninafurahi sana kwa sababu nimekuja hapa kwa fani moja ya uchomeleaji. Tangu nimefika hapa kuna baadhi ya vitu vingi nilikuwa sijavijua, lakini tangu nimefika kuna vingi nimevijua. Na kwanza kabla sijaja nilikuwa nafanya shughuli za kilimo na shughuli ndogo ndogo tu nyumbani. Lakini tangu nimefika mpaka sasa hivi nimeweza kutengeneza dirisha, nimeweza kuchomelea welding ya aina zote, nimeweza kutumia mashine zote za kukata vyuma na kuangalia njia mbalimbali za mashine za welding. Pia napenda kuwasihi vijana wenzangu waliopo mtaani kwamba wao nafasi kama hizi zinapokuwa zinajitokeza wasiwe na ile imani ya kusema lazima kuna jambo la rushwa. Hapa hakuna rushwa. Sisi tumekuja, waziri mkuu tulikuwa tumfahamu. Mimi hakuna mtu nilikuwa namfahamu, nilichukua fomu mwenyewe, nilijaza fomu mwenyewe bila kusaidiwa na mtu, na hata jina langu lilipotoka niliambiwa tu na mtu mtaani kwamba jina lako limebandikwa pale chuoni. Nilipokuja nilikuta jina langu lipo hapa, na kweli nilipokelewa vizuri na walimu wana moyo mzuri wa kutupokea wanafunzi na kutufundisha, na mpaka leo hii bado tunaendelea na mafunzo na stage tuliyofikia ni nzuri sasa hivi.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Walter Mchomvu, ni mwenyeji wa Moshi, ila Mbeya nimekuja kutafuta maisha.
Mara ya kwanza nilikuwa najishughulisha na shughuli ya kilimo cha mboga mboga, ila baada ya kusikia taarifa hii ya waziri mkuu anatoa fursa ya wanafunzi kuja kusoma VETA kwa muda wa miezi 6, mimi nilifurahi sana binafsi. Na kwa hatua sasa hivi ambayo nimefikia sio mbaya, ni hatua moja nzuri. Nimeweza kufanya shughuli za mikono hasa katika upande wa uchomeleaji wa vyuma, na maanisha welding. Sasa hivi na uwezo wa kufanya kazi na kujiamini, kazi ya aina yoyote ya vyuma kulingana na mafunzo ambayo nimeyapata kutoka chuo cha VETA Mbeya. Na mafunzo haya nilianza toka tarehe 14 mwezi wa 6. Nashukuru na vijana wenzangu pia walipata mwinuko wa kuja kujiunga na hiki chuo. Walikuja, sasa hivi tuko wanafunzi takribani 40 ndani ya fani yetu. Hivyo tunaendelea kufanya kazi za mikono kwa juhudi. Kila mmoja ana uwezo wa kufanya kazi kulingana na jinsi tulivyofundishwa. Tumejaribu kutengeneza vitu mbalimbali kama madirisha, mashine za kufetulia tofali, pia na vitu vingine mbalimbali vidogo vidogo. Napenda kushukuru uongozi wote pamoja na waziri mkuu kutupa fursa hii vijana. Naamini mi binafsi nikitoka hapa na uwezo wa kufanya kazi mtaani pia na kujiinua kiuchumi zaidi. Nawahamasisha pia vijana wenzangu waweze kuitikia fursa pindi wanapoisikia, wasijaribu kupuuzia, kwa sababu fursa hii ni ya pekee. Mimi mwenyewe pia nimenufaika mpaka sasa hivi naendelea na mafunzo vizuri. Na gharama yote, nawahamasisha vijana wenzangu wale ambao walikuwa wakijaribu kuona kwamba kutakuwa kuna gharama yote mbeleni, mpaka dakika hii kwa kweli mimi binafsi sijatoa gharama yote na nazidi kupata mafunzo vizuri kabisa.
Majina naitwa Tamali Lazalo, natokea Ghana, nasomea food katika chuo cha VETA. Katika kujifunza kwetu tumejifunza vitu vingi kupika. Kwanza mtaani nilikuwepo najishughulisha na biashara ya mama ntilie, lakini mama ntilie zetu hazikuwa sahihi mtaani kwetu. Lakini nimekuja hapa VETA nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza tumejifunza kupika vizuri kiusafi kabisa. Pili tumejifunza kuandaa kumpokea mgeni kama mteja. Pili tumejifunza kuandaa vyakula aina mbalimbali. Kuna kuchemsha, kukaanga na kutokosa. Pia tumejifunza kupika vyakula vya aina mbalimbali. Mfano sisi asubuhi tunaamka tunakunywa chai. Hatujui chai ya aina gani. Lakini kuna full breakfast, kuna breakfast, continental breakfast na full breakfast. Pia kuna vitafunio ambavyo tumejifunza kwenye full breakfast vinakuwa nini na nini. Pia tumejifunza kwenye continental breakfast tunaandaa nini na nini. Continental breakfast inakuwa ina kitu kimoja, haizidi kimoja, lakini full breakfast inakuwa kuanzia vitu viwili na kuendelea. Wakati tupo mitaani sisi tulikuwepo hatufahamu hivyo vitu, kwa sababu tunaandaa tu chai tunakunywa tu, hatuelewi. Pia tunajua kwenye full breakfast chakula tutakachokiandaa tunajua tunapata vitamini gani, na continental breakfast tukiandaa tunajua tunapata vitamini vya aina gani. Pia tumejifunza kuandaa chapati. Mimi chapati nilikuwa sijui, nikipika nakata kama mkate. Yaani unakuwa kama mkate wa Yesu eh. Lakini hapa nikipika chapati mpaka jioni inakuwa laini kabisa. Sambusa nilikuwa sijui kutengeneza, lakini tumejifunza. Na mafunzo yetu tulianza tarehe 14 mwezi wa 6. Lakini katika mafunzo yetu tumejifunza vizuri mpaka sasa hivi tuna miezi karibia miwili, tumejifunza vizuri na vyakula vya aina mbalimbali.
Kwa jina naitwa Eliki Liagadau, ni kijana mwenye miaka 21, naishi Uyole ya Kati, Mbeya. Kwanza kabisa napenda kushukuru serikali kwa kutoa nafasi hizi kwa sisi vijana kwa ajili ya kuendeleza uchumi katika maisha yetu. Mimi nilivyokuwa nyumbani nilikuwa nafanya kazi ya kinyozi, lakini niliposikia fursa hii ilipotoka nikaja nikachagua fursa hii.
Japokuwa wengi wanasema kuwa sisi watoto wa kiume hatufai kwenye kupika, lakini mimi nilichagua kwa sababu naipenda na niliona ni fani nzuri ambayo itanisaidia katika maisha yangu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.